Silaha ya kwanza ya mwanadamu, silaha ya kwanza ya kumzuia shetani kuharibu maisha ya mwanadamu ni utakatifu, ni maisha matakatifu. Usikimbilie kuniambia tupo kwenye neema. Biblia inasema hivi, hata kama neema ipo, kwa hiyo tutende dhambi? La hasha. Kumbe neema, kuwepo kwa neema sio kigezo. Na hii ndio sababu kwa nini walokole wengi wapo makanisani na bado wanaendelea kuhangaika, wanaendelea kutabika. Wanafikiria eti kuokoka, wakimpokea Yesu anaendelea na uovu wake kanisani, eti nitakimbilia madhabahuni, damu yake itanitakasa. Wacha nikwambie, Biblia inasema apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Mnanisikia vizuri? Chochote unachopanda kitakurejea. Unaweza ukaomba toba, Mungu akakusamehe, ila malipo ya ile dhambi yanaendelea kukutafuna. Naomba tu nizungumze ukweli. Dhambi aliyoifanya Adamu iliingisha mauti kwa wanadamu, wakaanza kufa, si ndio hivyo? Okay. Yesu si Adamu wa pili? Nadhani kama ni Adamu wa pili, kwa akili yako tu ya haraka haraka unaweza ukawaza kama ni Adamu wa pili basi angeturudishia tuache kufa kama ambavyo Adamu alisababisha, lakini watu hawafi, eh? Watu wanakufa. Okay, kumbe kupokea msamaha wa dhambi unaweza ukaupokea, ila madhara huwa yanabaki. Ukienda mahali ukaiba wakakukata mkono na mkono ukapotelea huko, unaweza ukaokoka na ukiwa na mkono mmoja, haina maana kuokoka kwako ndo mkono utarudi. Dhambi madhara yake huwa yaondoki. Ndio maana Biblia inasema apandacho mtu lazima atakivuna.